Major breaking news. A 22-year-old Kenyan girl is yet to break the Guinness Books of Record of hugging a tree for 72 hours, 3 consecutive days without leaving the tree. No eating, no drinking, no going to the toilet, just hugging the tree day and night. And a lot of Kenyans are literally there witnessing what is happening. And let me tell you, this is one of the best moments of togetherness, strength, and resilience. And this is not her first challenge. She finished a 24 hours challenge of hugging the tree, 48 hours challenge of hugging the tree, and this is another challenge of 72 hours hugging a tree. And let me tell you, she went ahead and said that that is one of the best peaceful demonstration, peaceful protest, because she realized that the streets demonstration voices are not heard. She's actually voicing on deforestation and animal protection. She's one of the best mental health advocate. And she went ahead and said that nature is one of the best ways of doing away with stress. And if you are good in meditating, that is one of the best chance for you. So let's keep on watching. I'll keep on updating you because she's remaining with few hours to finish that particular challenge. Peace.
Sijui kama nyinyi mmeona story ya Truphena ama Truphena Muthoni. A young girl anapenda environment. Kazi yake ni kuhug tu miti na kuzipiga busu, ni sawa. Tell me why. Kuna competition ya Guinness World Book of Records Brazil. Ministry yote ya environment iende Brazil. Ule mtu mwenye anafaa kurepresent Kenya awachwe. Ministry imeenda kufanya nini? Make it make sense. Sababu ukisikiza story ya Truphena Muthoni ama Truphena, yeye anafaa kukua kwa hiyo competition Brazil. Ahug mti for 72 hours, aeke Kenya kwa world map, kwa world record, Guinness World Record. Kenya ipate jina, tupate prizes. So yeye awachwe. Probably my thinking, alikataa kupeana kasusu. Ministry yote ya environment iende majuu kupanda miti because of course definitely wamebeba girlfriends na boyfriends zao wakapande miti, lakini mwenye anafaa kucompete for our country yeye awachwe. Hapana, no way. Just make it make sense. Go listen to Truphena's story, then come back. Before unirushie mawe, I just want to understand, kwani tulichagua leaders wanakaaje that you'd rather kill the dream of a young girl who wants the best for our country, who wants to be a role model to other young girls, ndio wewe ubebane na wanawake wako ama familia yako ama mishoga zako mwende mtumie chance yake, because that's her chance. Yeye ndo ameweka Kenya in that map, in that record. Lakini we heri uchukue mishoga zako muende muue, lakini muue dream ya huo msichana. Let's call the Ministry of Environment out, na ikiwezekana ifikie wa President Ruto, sababu najua yeye hajui story. Imfikie na asaidie, because that girl is supposed to be in Brazil as we talk right now akicompete. Wengine walishafika, other countries are already there, other representatives hey, nimekasirika. Dear President Ruto, ikufikie na usaidie tu Truphena afike, apiganie nchi yetu, aeke nchi yetu kwa Guinness World Record. Thank you.
Scientifically proven. So I'm trying to send a message to people to embrace nature, and because when we have mental health crisis, especially that is directly connected to environmental degradation, like wildfires and floods and droughts, we have victims having post-traumatic stress disorder, and they trying to tell them that you can always go back to nature for healing. Also, it's a form of a silent protest against destruction of indigenous trees, and also Honor, to call people to honor indigenous knowledge. Yeah, because what we're doing right now is we're cutting down indigenous trees and then replacing them with saplings and calling that mitigation. So that's what I'm trying to show people, there's a difference, and that before we plant a million trees, we must nurture a million hearts that care. So the most important thing is to protect what we have first. Yes, and also I believe that conservation really begins with
Thank you very much. We'll see you after you've broken the record. And we'll be in touch. God bless you.
Thank you.
Thank you.
But this country is very idle.
Why, bro?
Imagine kuna mtoto wa kike anaitwa Truphena Muthoni ana attempt ku break 72 hours za kuhug mti.
Naam.
Guess nani amemtembelea?
Governor.
Apart from governor, Apart from MP, ametembelewa na Professor PL Lumumba.
MP. Wow.
PLO Lumumba.
Wow. Si idle mwanangu, hiyo ni attempt ya kubreak masaa 72. Ana break almost mwanangu. Sasa kusimama na kuhug ule mti. Da. Noma, eh?
Let me ask.
Yes.
Guinness World Book of Record. Huwa inakupatia kitu? Pesa apart from the recognition.
Kunaweza kuwa na kakitu mwanangu.
Is it?
Haiwezi kuwa hivi. Recognition unajua ukishapata pia alafu unafanya globetrotting kwamba she's the person who hugged the tree for 72 hours. Hapa Afrika mtaona ni upumbavu. Lakini kule nje kuna mtu ambaye yani kuna mashindano kwamba the person who can hold the tongue outside for long, yani vitu za kipumbapumba tu. The person who cooked the largest chapati,
Chapati roti. Mkenya alijaribu na ikakataa.
Ikashindikana.
Haya, sasa wacha Mkenya kujaribu na kushindikana. Bili mia.
Naam.
Imagine kuna mtu ambaye anashikilia rekodi ya kulala muda mrefu.
The longest.
Hizi rekodi ndugu zanguni
zinasaidia kule nje. Hapa Kenya ndo mnaona upumba tu.
Zinasaidia nini?
Recognition bro. Brands zitakutafuta nini na nini. Huyo mtoto ashaomoka. Huyo mtoto kike kaka ashaomoka.
Pesa iko. Ni vile watu hawajui kutafuta pesa. And I can assure you, unaona yule mama yake miti huyo Muthoni? Wacha amalize hiyo shughuli anafanya. Acha amalize kuhug mti. Kataomoka kama nonsense. Ako kadem kataomoka kama hey. Mnaona hadi nani alimtembelea? Mnamitanga PLO Lumumba. Huyo dem anatoka hapo kama ameomoka vibaya sana. Pesa ziko. Mliona nani? Aka jamaa kaita nani? Champe. Champe kameanza kuomoka tu kimchezo mchezo. So pesa iko, ni watu hawajui kutafuta pesa. Huyu dem atahug mti hivi akimaliza 72 hours tu peke yake, 3 days. Ai, dem ameanza kuomoka bana. So pesa ziko. Ni watu hawajui kutafuta pesa. Sawa? Ni hayo tu kwa sasa. A piece of motivation. Na watu wajipange na FAFSA inakam. Sawa, mwanze kujipanga. It's around the corner, nitawashow.
Kufikia sasa zimepita zaidi ya saa 48 ambayo ni rekodi yake na ambayo tayari ameivunja ya kuwa mtu ambaye ameukumbatia mti kwa saa nyingi zaidi duniani. Na juhudi hizi ni kujaribu kuvunja rekodi nyingine kwa kuwafikia saa 72 kwa mtu yoyote ambaye amewahi kukumbatia mti. Na huyu ni Truphena Muthoni kama ulivyosoma pale, binti mwenye umri wa miaka 22 na ambaye ni mwanamazingira. Na Truphena, ulianzia juhudi hizi Jumatatu saa 6 na dakika 25. Saa chache ambazo zimepita umeweza ama saa moja ambayo imepita umeweza kuvunja hiyo rekodi. What is keeping you going kufikia sasa?
Kwa sasa ni matamanio yangu ya kuona message ambayo niko nayo, kwa sababu si yangu peke yangu, ni ya watu, ni ya wasichana wadogo kama mimi, na pia ni ya kilio cha miti ambayo ni tunaita indigenous trees, na ni kilio cha indigenous people. Na also message yangu hiyo hiyo tu ndio kitu ambacho kinaniweka hapa nikiwa na nguvu ya kuendelea. Yeah.
Na tangia Jumatatu umekuwa hapa, kumekuwa kukinyesha, vipindi vya jua vimekuwepo. Hauogopi kwamba unaweza kupata ugonjwa katika juhudi hizi zako za kukumbatia mti?
Siogopi hata kidogo, kwa sababu kwa kweli inakaa ni ngumu kidogo, ama kwamba ukinyeshewa Kama vile nilinyeshewa kwa sababu ilikuwa heavy rains, unaweza kuwa mgonjwa, lakini ukiwa na mazoezi kama yenye nilianza kufanya mwezi wa Machi, ni vigumu sana upate shida. Yeah.
Na hapo ndipo nilikuwa nataka nikuulize ulijiandaa vipi kuhakikisha kwamba utaweza kuyafikia saa 72 bila ya kuachilia mti dakika hata moja, kwa sababu masaa ni 24 ambazo unaukumbatia mti wenyewe.
Haya, kwa hivyo nimefanya mazoezi ambayo ni kutembea kwa muda mrefu kama 42 kilometers. Also nimefanya mini tree hugs ambayo nilikumbatia mti kwa 35 hours, alafu nika extend nikafanya 60 hours ya kuprepare for this. And nimekuwa pia nikifanya mental exercise. Hiyo ndio kitu cha maana kuliko hata physical exercise, ya kuweza kukaa na kufocus na kumeditate bila kukula na usihisi njaa, bila kuenda bathroom breaks kwenye choo na usihisi hata hiyo haja, na pia kukosa kulala, kwa sababu hizo siku 3 ni non-stop, silali, sili, sikunywi maji hata. Yeah, so nilifanya mental exercise for all those months.
Na kwenye historia yako ambayo uliweza kutupa hapo awali, mavazi ambayo umeyavaa yako na significance ama kuna yale mambo ambayo yana signify, pengine unaweza kumweleza mtazamaji wa runinga ya Citizen katika juhudi hizi, hizi rangi zinasimamia nini?
Hizi rangi naweza kuelezea moja kwa moja. So black inamaanisha African power, protest and resilience. Alafu kijani inamaanisha reforestation, regeneration and hope. Ya red inamaanisha indigenous resistance and frontline courage, na blue inasimamia water protectors and ocean defenders.
Naam.
Yeah.
Asante sana Truphena, tutakuwa tunazungumza naye na Mwanahamisi. Ni juhudi ambazo zimebakia sasa zaidi ya saa 23 ili aweze kukamilisha maono ya kukumbatia mti kwa zaidi ya saa 72 ambayo itakuwa ni rekodi mpya ya kidunia ambayo anatarajia kuifanikisha.
Truphena Muthoni amesema before we plant a million trees we have to nurture a million hearts that care. Hiyo imeingia deep. Hiyo imeenda deep.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit unawacha nikismile ama niko high jua life zimenice.